Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi alqail fi muhkami kitabihi alaziz, wa man ahsanu qawlan mimman daa ila Allahi wa amila salihan wa qala innani minal muslimin. Wa qala ta'ala: ya ayyuha alladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu salawatu rabbi wa taslimatuhu alayhi wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'd. Watukufu Islam, hatuna budi kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala ambaye katuwafikisha kuiswali swala hii ya Juma. Walillahi alhamdu, tunamshukuru Mungu juu ya hilo. Wajibu wetu ni kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala aikubali swala yetu hii na ailipie daraja 27. Ndugu zanguni katika imani, Ijumaa yetu ya leo hii ni muhimu zaidi kwangu na kwenu kuliko zile Ijumaa nyingi zilizopita kabla ya Ijumaa hii. Huenda yule mwenye kuondoka kwa dharura isiyo mlazimu, kwamba angelikuwa na uwezo wa kustahimili, huenda ikawa atapata hasara kubwa kuliko ile faida ambayo kaipata ilipokuwa ikisoma khutba, kwa sababu asilimia 80 khutba inapoendelea tunakuwa tupo hatupo. Kuna wengine wanakuwepo mwanzoni hadi mwishoni, walillahi alhamdu, wako macho, itabakia mazingatio tu. Lakini huwa kuna wengine katibu akipanda juu ya mimbari inakuwa ndiyo feni, kwamba mtu anajisikia akapata upepo mzuri zaidi na joto limempungua, na haamki isipokuwa kwa kusikia ikama au kuguswa kwamba watu wanataka kuswali, kiasi ambacho khatibu kama atahutubu hutuba moja kwa bahati mbaya, basi wengine hawatojua, wataona kwamba leo wamebahatika tu, khatibu kazungumza hutuba fupi. Kwa hiyo kuna umuhimu mkubwa mno unapoambiwa subiri, ukaweza kusubiri, kwa sababu faida kubwa ni yako mwenyewe, na bila kusubiri hasara kubwa ni ya kwako mwenyewe. Ndugu zanguni katika imani, leo hii nakusudia kusema machache sana, kwa maana nitatumia muda mchache sana biidhnillah, kwa sababu niliyokuwa nayo yote yanafanana kama ni taarifa, lakini kabla ya taarifa hiyo hapana budi kwanza tuanzie kwa hivi vifuatavyo. Watukufu wa Islamu, walillahi alhamdu, wallahu subhanahu wa ta'ala ametufikisha ndani ya mwezi huu wa Shaabani, tukitarajia atatufikisha ndani ya mwezi wa Ramadhani, lakini kuna wengi wameshaondoka na wako makaburini, yantadhiruna alba'th wan nushur, wanachokisubiri huko ni kufufuliwa na hatimaye kukusanywa pamoja kisha kuhesabiwa. Kama kwamba wameondoka mapema wasiudiriki mwezi mtukufu wa Ramadhani ujao, lakini haikuwa hilo, halikuwa hilo, bali wameondoshwa na muda. Na sisi yawezekana mwakani muda kama huu kwa Ijumaa kama hii wengine tukawa tumeondoka, lakini la kumuomba Mwenyezi Mungu ni husnul khatima, kwamba aufanye umri wetu kheri yake zaidi iwe mwishoni kuliko hata mwanzoni.
Zanguni katika imani, kwa vile tumekabiliwa na mwezi mtukufu wa Ramadhani na lengo kuu la kufaradhishwa mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, yani kufaradhishwa kwa funga kwetu sisi na umma zilizopita, ni kufikia uchamungu, kwamba ifikirie siku wewe mwenyewe kutwa nzima ujiulize, leo nimefanya kosa gani? Kusengenya sijasengenya, kutukana sijatukana, hata kumdhania mtu vibaya sijamdhania. Yani ujiulize nimefanya kosa gani, si kwa sababu ya kuwa hujui makosa, kwa sababu unaweza ukajiuliza kwani nina kosa gani? Kumbe hujui aina za makosa. Lakini ifikirie siku kwamba unajiuliza leo nimefanya dhambi gani mpaka jioni hii jua limezama. Iwe unaweza kuidadi umefanya kosa hili na hili, kwa maana umefanya makosa machache au hujafanya kosa kwa dhana yako. Ndugu zanguni katika imani, Ramadhani nyingi tushazifunga, na kwa wengine tunavyotarajia hizo nyingi ndizo tulizozitanguliza kuliko zilizobakia, na ni wengi miongoni mwetu au sote kati yetu sisi, kwa sababu hakuna yule ambaye akapewa muda wa kujulikana kwa upande wake kwamba wewe utaishi miaka kadha na mpaka mwezi kadha na siku kadha na wakati kadha utaondoka, bali sote tuko ndani ya bahati nasibu, tunakimbilia atakayeitwa tu, akiwa kijana, akiwa mtoto, akiwa mzee, huyo ndiye atakayeitikia. Lakini tukiangalia malengo ya kufaradhishwa kwa mwezi wa Ramadhani, tunaona kwamba ni kupata uchamungu. Kila mmoja akiiradi nafsi yake atajikutia uchamungu uko mbali naye, ima uko mbele yake, kwamba bado pana haja ya kuutafuta na kuukimbilia. Ndugu zanguni katika imani, mimi sijapatapo kusikia kwamba kuna mcha Mungu yoyote yule ambaye amepata uchamungu halafu ikawa funga yake mwaka mzima ni mwezi mtukufu wa Ramadhani. Sijapatapo kusikia kwamba kuna mcha Mungu maisha yake yote hafungi isipokuwa Ramadhani hadi Ramadhani. Ninaonyesha zile kasoro zinazoashiria kwamba hatujafikia daraja hilo, kwa sababu tukifikia daraja hilo tunalolisubiri ni kuingizwa peponi tu, ni kuondoka duniani halafu tuingizwe peponi. Lakini sijapatapo kusikia mimi kuna mtu ni mcha Mungu halafu ana uwezo wa kutoa zaka ikawa hatoi zaka na akahisi yuko sawa sawa, sambamba na pale ambapo sijawahi kusikia kuna mtu mcha Mungu ana uwezo wa kuenda hija alafu akawa hajaenda hija na akawa mwenyewe anajiona yuko sawa sawa. Kadhalika sijapatapo kuona wala kusikia kwamba kuna mcha Mungu lakini mcha Mungu huyu hasomi, haendi darasani, kwa maana hasomeshi wala haendi kusoma wala hasikilizi wala hapendi kusoma na kumpenda yule mwenye ilmu. Sijapatapo kusikia vitu kama hivi. Sasa haya mambo tukiyaidadi tutaumaliza huo muda mdogo tuliokusudia, lakini makusudio ni kutoa viashiria kuona kwamba kwa kiasi gani sisi na huo uchamungu unaotakiwa tuko karibu, tuko mbali na huo uchamungu, ili akitufikisha Allahu Subhanahu wa Ta'ala kwenye Ramadhani ya mwaka huu tufanye mabadiliko na tufidie kwa pale ambapo tumepapoteza kwa Ramadhani nyingi zilizopita. Na ikiwa tumeukosea uchamungu, ndugu zanguni katika imani, mtangulizi mbaya katutangulia mbele, nazo ni funga zetu tulizozifunga zitakwenda kutushtaki mbele ya Mungu badala ya kutuombea. Na hayakuwa malengo ya kufaradhishwa kwa saumu ni haya kwamba tufunge vibaya halafu funga iende ikatushtaki kwa Mungu, bali malengo funga iende kama ni kiumbe sambamba na Qur'ani, iende ikatuombee kwa Mungu, kwa sababu tumefunga kutwa, hatukula hatukunywa yale ya halali yetu kabisa, na tumeacha kila lenye kufungulisha.
Ili ile funga imwambie Mungu, Rabbi, ya Rabbi, abduka, mja wako huyu nimemzuilia kula na kunywa na matamanio yake kwa mchana wote wa Ramadhani. Rabbi shafi'ni fihi, e Mola nipe mamlaka nimwombee. Kadhalika na Qur'ani iende kwa Mungu imwambie Rabbi abduka, mja wako huyu, manatuhu nauma kana talani billaili, nimemzuia kulala usiku, alikuwa ananisomasoma mimi. Haya ndiyo makusudio. Sasa ndugu zanguni katika imani, kwa vile tumeshakabiliwa na mwezi mtukufu wa Ramadhani, wajibu wetu sisi kama ni waja kufanya nini? Wajibu wetu kwa leo tutazungumziana mambo mawili, alafu tumalizie zile salamu ima ile taarifa, kwa sababu sitarajii kwa hapa tulipo hadi kumalizika kwa Ramadhani kurejea tena msikiti huu au ule niliotokana nao juzi au ule nilioswalia juzi tena iliyopita. Sitarajii kiratiba kwamba nitapata muda kwa siku ya Ijumaa kuja tena. Nitakuja inshallah kwa swala nyingine, kwa sababu patakuwa pana ulazima, lakini kwa Ijumaa tuichukulie Ijumaa yetu hii ni muhimu kwa haya tunayotaka kuyasema muda huu. Ndugu zanguni katika imani, Ramadhani imetukabili, tujiandae na kitu gani? Kuni nyingi, futari nyingi, au tujiandae na kitu gani? Kinachotakikana ndugu zanguni katika imani, tujikague. Ni nani kati yetu sisi ana ugomvi na ndugu yake Muislamu na hawajapatana, na mwezi wa Ramadhani unakurubia, na usitarajie kwenda kusamehewa moja kwa moja ndani ya mwezi wa Ramadhani, bali jikoshe, jisafishe kabisa, ile Ramadhani imalizie. Sambamba na mtu anaenda hija, asije akatarajia hija inakwenda kumkosha kule. Hija inaanzia nyumbani, ajisafishe kwa kila kasoro anayejua kwamba hii ni kasoro kwa Mungu ima kwa binadamu mwenzangu. Ni mahali petu kuanzia sasa, bali hili liwe ni la kudumu. Lakini kwa hapa tulipo tunasema kuanzia sasa, hakikisha hakuna mtu yoyote ambaye umemuudhi naye ni Muislamu, ela uwe umekwenda kumwomba radhi, awe ni mke, awe ni mtu wa kawaida kama jirani, au awe ni Muislamu yoyote unayemjua huyu nimemuudhi, ili ukubaliwe saumu yako inayokuja, uanzie vizuri umalizie vizuri. Haraka sana mtafute huyo, awe mume, awe mke, awe jirani, awe mwalimu, awe mwanafunzi, awe anauelewa, awe hana uelewa wowote, hata alhamdu haijui. Lakini ukihakikisha kwamba mimi nimemkosea fulani, huenda ikawa huyu fulani hajaridhika, basi nenda kamuombe radhi. Na unapokwenda kumwomba radhi mtu kwa kosa ambalo umemfanyia, we muda ule unakuwa ndiye mtukufu, na yeye akitamka nimekusamehe, ndo anakuwa yuko juu yako, wewe uko chini yako. Lakini iwapo ndugu zanguni katika imani tutaingia Ramadhani kienyeji kimazoea kama tulivyozoea, unaingia ndani ya mwezi wa Ramadhani usemeshani pengine na mzee wako, usemeshani na mke wako, usemeshani na mume wako, usemeshani na jirani wako, wallahi husamehewi makosa yako. Ramadhani itamalizika ukiwa wewe umesogea karibu na shimo la moto wa Jahannam. Na kwa nini tuseme hivi? Tunasema hivi kwa sababu imethibiti hadithi sahihi kabisa, kila Jumatatu na Alhamisi, kila Alhamisi na Jumatatu hufikishwa mbele ya Mungu amali za waja, kwa maana hupandishwa mbinguni na husamehewa kwa siku ya Jumatatu na siku ya Alhamisi kila mtu ambaye hamshirikishi Mungu kwa lolote, yani ni Muislamu na hana amali ya ushirikina, husamehewa kila ifikapo Jumatatu na Alhamisi. Na siku hizi ni siku za lazima, ifikapo Ramadhani itafika siku ya Alhamisi na siku ya Jumatatu, labda iwe kimefika.
Lakini matarajio kwa mzunguko wa siku wa mwezi, siku hizi zitafikiwa. Sasa husamehewa wale wote ambao hawamshirikishi Mungu kwa kitu chochote, isipokuwa mtu ambaye baina yake na ndugu yake Muislamu ana ugomvi. Huambiwa malaika, andhiru hadhaini hatta yastaliha, wasubirisheni, wapeni muda hawa wawili wanaogombana, wenye ugomvi, hawasemeshani, ndani ya nyoyo zao kuna chuki, wapeni muda mpaka wapatane. Andhiru hadhaini hatta yastaliha, wasubirisheni hawa wawili mpaka wapatane. Ikiwa kuna mtu, ndugu zanguni katika imani, hasemeshani kabisa na Muislamu mwenzake, hamsemeshi, ajue hili analolifanya kwa siku za kawaida ni la hatari, lakini akiingiliwa na mwezi mtukufu wa Ramadhani ni hatari zaidi, kwa sababu mtu atakayeudiriki mwezi mtukufu wa Ramadhani na ukamalizika hajasamehewa makosa yake, mtu huyu akifa hapo katikati, linalotarajiwa ni kwenda motoni. Hakusafika kwa rehma za mwezi mzima, atakuja kusafika kwa siku zile za kawaida. Kwa hiyo ndugu zanguni katika imani, ikiwa kuna yoyote miongoni mwetu hamsemeshi ndugu yake Muislamu, akimwona yule anazungusha uso, anapinda, asije akajihisi hili analolifanya ni la ufahari. Hii siyo fahari, ni kufeli, kwa sababu vile vile Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema kwamba man hajara akhahu fawqa thalathin, mtu atakayemuhama ndugu yake Muislamu zaidi ya siku 3 kimaneno, famata, na akafa mtu huyu, dakhala nara, keshaingia motoni, hukumu yake keshaingia, bado tu hiyo siku ya siku kwenda kumalizia, kuanzia kaburini atakutia maandalizi ya moto. Na leo ni wangapi hawasemeshani? Yawezekana ni mke baina ya mke mwenzake hawasemeshani kwa mwaka mzima, kazi yao ni kutumiana meseji za matusi, kusalimiana kwao ni kwa matusi. Huu ndio muda muwafaka wa kumsamehe ndugu yako Muislamu, wa kwenda kumwomba radhi. Kidoti hii hii lisikilizeni vizuri. Kuna mtu alikosana na mtu mwenzake, yule mmoja akakiri nimemkosea, akaenda kumwomba radhi, nisamehe. Yule mmoja akasema sikusamehe, mpaka chini ya mkunasa, nisamehe, nishakiri nimekosea. Anamwambia sikusamehe. Akamwambia tena nisamehe, akamwambia sikusamehe. Kumbe yule mmoja akabakisha siku 2 ima 3. Alipokufa mtu yule, kidoti hihi, kila akikumbushwa shahada la ilaha illa Allah, kasoma chuoni maskini, anasema la ilaha, hakuna Mungu. Akakumbushwa tena la ilaha illa Allah, anafika la ilaha, ulimi unanasa. Mara ya tatu akaona bora basi, na akafa hivyo hivyo, kamkufuru Mungu. Kisa na sababu, kaomba radhi, hakumsamehe mwenzake. Je, huyu kaomba radhi hakumsamehe mwenzake, amemkutia haya. Unaonaje wewe uliyemkosa mwenzako usiende kumwomba radhi, yatakukutia yepi? Bila shaka ni makubwa zaidi kuliko haya. La pili, ndugu zanguni katika imani, mwezi wa Ramadhani unakuja, ni wakati wa kuisomea Ramadhani. Utafungaje ndugu yangu Muislamu? Hujui nguzo za funga ni ngapi? Hebu tutoe swali, nani jamani atatuambia nguzo za funga ni ngapi? Tunataka kuonesha mfano hai. Tunaulizana, nguzo za funga ni ngapi? Nani atasema? Nitamzawadia japo 500 ya kupata juisi. Nguzo za funga jamani ni ngapi? Hili nakusudia kuonyesha, na ninaamini hili unaweza ukapita misikiti mingi, wafungaji ndiyo sisi, lakini nguzo za funga hazijui mtu. Sasa wewe unamwabudu Mungu ndani ya mwezi mzima unafunga, nguzo za funga hujazijua, Haikuwa ni aibu, lakini itaendelea iwe ni aibu pale ambapo hutaki kujielimisha. Ili funga hiyo ni sahihi, kwanza ujue mihimili ya funga yako imetegemea nini, ujue mambo ya wajibu katika funga, mambo ya haramu, mambo ya suna, mambo ya mubaha, mambo ya karaha, uyajue, ujue adabu za funga. Ni safari refu, kwenda ikawa kwa hivi sasa tumechelewa kulikumbusha hili, lakini penye nia pana njia. Tuisomeeni funga. Makosa makubwa tunayoyafanya wafungaji wanaume kisha wanawake ni kusubiri mwezi wa Ramadhani tukaingia tu. Unaonaje wewe kitu bila mazoezi? Unafikiria unaweza ukafanikiwa wewe bila mazoezi? Hapana. Huyo acheza mpira akihakikisha mbele kuna mechi, basi huanza kujiandaa na pia hufungwa. Itakuwaje wewe unayetafuta pepo upate ucha Mungu usiisome funga, uwe wewe huna muda tu? Ndugu zanguni katika imani, tuisomeeni funga. Na kama wewe huna muda wa kwenda kwa mwalimu, hebu tia MB, fungua ile channel yetu, utapata darasa mbalimbali za funga, zi download mle kupunguza gharama, utasikiliza mambo mbalimbali yanayohusiana na ibada yako ambayo imekukabili, na uende ukaifanya vizuri. Mimi sitarajii kwamba mtu hajaisomea hija hata siku moja alafu apande ndege aende hija akahiji kwamba huyu atafanya sahihi, bali huyu anaweza kuzunguka Likaba hata udhuhana, wakati ambapo hili halikuwa ni halali kwake yeye. Huyu anaweza kugombana kule kule Maka kwa sababu hakujua kwamba ukihirimia hija ili hija yako iwe ni mabrur, basi usigombane na mtu, bora mwache akutukane. Ukihisi umemkanyaga tu, umemgusa, basi pia muombe radhi, maana kule watu wanaokwenda wako katika hali ngumu. Tumefahamiana, wengine wanauelewa, wengine hawana uelewa. Mimi nishawaona watu kule. Siku moja nilikuwa niko Jamarati, kuna mtu mmoja akanisukuma, nikamwingilia mzungu, basi akaniletea kisugudi, nikamtizama, nikamwambia tuko hija, kona kona yako wewe. Tumefahamiana. Mwaka jana tunazunguka Likaba kuonesha kwamba ibada inaweza ikaharibika na usifikie malengo. Basi mzungu mmoja akaona ninambana, akaniwekea kisugudi cha koo, mpaka kuna mtu mmoja akamshtua. Nikamtizama, si kwamba uwezo na mimi wa kumpiga tu kama tulikwenda kupigana sina. Tumefahamiana, lakini kuonyesha kwamba watu wanakwenda hija, nataka hata usimguse, na haiwezekani. Wewe utabanwa, unaweza ukaenda mbele ukataka kumwangusha mwenzako, lakini mtu anaenda hija anatumia kisugudi. Tumefahamiana, au anakuwekea kisugudi cha hapa tena kakubana. Sasa wewe utafanya nini? Sasa ndugu zangu katika imani, hili ndilo la kwanza ambalo lilikuwa ni refu, kwamba Ramadhani inakuja, lakini tujisafishe kabisa, tujisafishe kabisa kupitia wale wote tunaohisi tumewakosa, wakiwemo wazee wetu. Kakae na mzee baba, kakae na mzee mama, umwambie baba, wewe mama, sisi ni watoto, tuna haki tuwafanyieni wema, lakini tuna mapungufu kadha wa kadha. Ramadhani ishakurubia, nakuomba baba unisamehe makosa yote niliyoyafanya, ikiwa ninajua au ikiwa nimekosea tu. Mwambie na mama hivyo, kwa sababu wazazi wana siri. Unaweza ukaona yanakwenda vizuri, kumbe vile wamekasirika, hasira za kukupelekesha wewe motoni. Lakini halahala majirani, marafiki, Waislamu wote tujisafi hivi sasa, hivi sasa. Hujui una siku ngapi hapo mbele, lakini tumemalizia na hilo. Tuisomeeni Ramadhani. Haikubaliki ibada ambayo hujui faradhi yake wala suna yake wala haramu yake wala mubtilati yake. Unafanya tu ibada kama